Aende akaolewe, ruksa sasa kuchukuliwa na Aziz Ki popote anapotaka kumpeleka. Akitaka kuja kuishi naye Jangwani, ruksa. Akitaka kwenda naye Avic Town, ruksa. Popote. Mimi kama kaka nimetoa ruksa, aende akaolewe na nani? Aziz Ki. Yaani walichokifanya Yanga leo mpaka kuja kumpiga mtu goli 6, performance ambayo imeonyeshwa imeonyesha ni kiasi gani wachezaji wa Yanga sasa wameimprove. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa na uwezo mkubwa. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa professional ambao wamekuja kucheza, na kweli pesa zetu tunapozitoa tunatoa, yani engineer anapoenda kuwalipa mishahara analipa haki kabisa. Ndani ya siku mbili, mechi mbili tu, mechi mbili, ya kwanza ametoa midomo ilikuwa mingi, leo tumekuja kumpiga mtu 6. Ni jinsi gani ambao wachezaji wanaonyesha wao ni maprofessional. Kuchukua mchezo wa mwalimu mpya ndani ya siku chache, ndani ya wiki, alafu unakuja kumpiga mtu 6, sio jambo la masiara. Wameonyesha kina Aziz Ki kwamba wao ni wakomavu katika soka la Afrika. Na Yanga ndugu zangu ni klabu kubwa, klabu ambayo haihitaji kumchukua mchezaji kuja kumfundisha mpira. Ni klabu ambayo inachukua mchezaji ambaye tayari ameimprove katika hivyo vitu. Akija hapa moja kwa moja ni kwamba yeye anatakiwa kutimiza majukumu yake. Leo vijana wamekuja kutimiza majukumu ndani ya kocha mpya. Kongole kwao, tuwapongeze na wamefanya jambo zuri. Sisi kama mashabiki, sisi kama influencers wa Yanga tunasema hivi, alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata na tunajivunia ambacho tumekipata. Goli 6 sio mchezo. Mpaka sasa hivi tumeacha karibia goli 10 hao wanaojiza.
Djigui Diarra anaondoka bila clean sheet siku ya leo.
Naam. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hivi vitu vipo. Nafikiri ni makosa madogo ambayo wenzako pia nao wanakuja kuyatumia. Imetendeka kosa moja tu na watu wameenda kupiga. Kama mliona katika kamera, mimi nilipiga makofi kwa goli ambalo kijana ameenda kupiga. Sawa? Kumfunga Diarra ni sawa sana kwamba unaenda kumfunga golikipa ambaye Afrika hii ni namba 2, namba 3, huwezi kumtoa hapa. Kwa hiyo mchezaji anapomfunga Diarra, sisi kama mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kwa sababu anakuwa ametumia akili ya hali ya juu. Yaani ile ball blind mtu ameitumia na anajua kabisa Diarra nimpelekee sehemu gani mpira. Kwa hiyo kijana tulimpigia makofi kwa sababu ameenda kumfunga golikipa namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa nini tusimpigie makofi? Amefanya kazi kubwa, lazima tumpongeze. Kumfunga Diarra kaka, ni sawa sana kukutana na mdomo wa Simba alafu unasema unamkimbia. Unamkimbiaje wewe Simba? Sio Simba hiyo unaosema wewe, namzungumza Simba mnyama ambaye yuko porini, umekutana naye pap, alafu unasema unamkimbia, unaanzaje kumkimbia Simba? Mimi ninachosema tunahitaji ubingwa wa NBC. Mafanikio ya mtu mmoja mmoja, mafanikio ya mtu binafsi binafsi, yani kwamba Diarra achukue hiki, Pacome achukue hiki, sio nani achukue hiki, hiyo inatokana na jitihada za mtu mwenyewe. Lakini sisi tunachokitaka CRDB ije Jangwani, NBC ije wapi? Jangwani. Hayo mambo mengine ya mtu mmoja mmoja ni yeye mwenyewe binafsi na namna wanapojipanga wachezaji. Lakini sisi tuseme kitu kimoja, tunahitaji NBC na CRDB. Hayo mambo ya Diarra kuchukua clean sheet, sio nani kachukua beki bora, sio nani kachukua nini, sisi binafsi tunaangalia kwanza makombe mengine yafuate.